Wamemsuta vikali naibu wa rais Rigathi Gachagua wakisema kuwa kamwe hajatosha mboga kuliongoza eneo la Mlima Kenya. Viongozi hao wamelalamikia vikali kukwama kwa miradi iliyoanzishwa na rais mstaafu. Viongozi hao vile vile wamesuta mawaziri wa bunge kutoka Mlima Kenya huku wakitishia kuitisha maandamano iwapo mswada unaopendekeza ushuru kufunga ama kufuga ng'ombe na wanyama wengine wa nyumbani utapitishwa na bunge.
Ubabe wa siasa za Mlima Kenya uliendelea kushika kasi siku ya Jumanne baada ya washirika wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ambao ni pamoja na wabunge wa zamani na maafisa pamoja na wafuasi wa chama cha Jubilee, wamemsuta naibu rais Rigathi Gachagua na kusema hajatosha kuwa kiongozi wa eneo hilo, sababu kuu ikiwa kukwama kwa miradi iliyoanzishwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Huyo naibu wa rais unasema sisi tunamjua tu kwa kitu moja, ni mtu ya mchele na nyama. Anajitetea kivyake, na ni wale kitambo walikuwa wanauza community mzima. Project zimeenda akiwa, za maji zimeenda akiwa, za barabara zimeenda akiwa.
Kingpin sio kiti ya uchaguzi, sio kiti ya kuteuliwa. You earn it. Na ile heshima ambayo watu watakuheshimu. You earn it kwa ile mambo ambayo umetendea watu wako. You earn it kwa ile respect ambayo watu wako watakupea. So we respect President Uhuru Kenyatta as a good leader.
If there is a big lie that has been given in the last one year, that it should actually be put in the Guinness Book of World Record as the biggest lie of the year, is being told that the people of this region are shareholders in this government. People of this region cannot be shareholders in this government, and the money that was allocated to their projects by the previous administration has been taken away and redirected to other projects elsewhere, as if they are children of a lesser God and they do not deserve those projects.
Hata hivyo, wabunge wa UDA na washirika wa naibu rais wanasema Gachagua ni yeye anashikilia eneo la Mlima Kenya kama kiongozi wa ngazi ya juu kutoka eneo hilo, huku wakisema miradi ambayo imekwama itaendelea pindi tu serikali itakapopata pesa.
We are not in an election mood and we are telling them to hold on their horses. We are waiting for this election. We complete our job. We are given a mandate by the Kenyan people. We have a 4-5 years contract. Let us see whether UDA has lost its popularity in 2027. But I can assure you, because our Kenyans and our people are very gracious to the president, they have given him the benefit of doubt. And he said he's not in a business of re-election. He's in the business of fixing this country.
Ghadhabu za wanamlima hao waliokongamana katika kaunti ya Kiambu kuimarisha chama cha Jubilee mashinani, pia zikichangiwa na kimya wa bunge pamoja na mawaziri kutoka Mlima Kenya. Viongozi hao wameapa kuongoza kampeni ya kupinga mswada unaopendekeza wakulima kutoza ushuru wa kuwafuga ng'ombe na wanyama wengine wa nyumbani.
Kama hiyo kodi itapita, tumeamua tutatokelezea kwa street and we shall defend our right.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anasemekana kusubiri mgogoro wa uongozi chamani utatuliwe na mahakama kabla ya kujitosa kwenye ulingo wa siasa rasmi. Apol Kamau, TV47.
Asante sana.